Msikilizaji wa redio Vatikani, shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati ya AMECEA linaloundwa na nchi 8 ambazo ni Zambia, Malawi, Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani, Ethiopia na Eritrea, kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 18 Julai 2022 linaadhimisha mkutano wake mkuu wa 20 jijini Dar es Salaam. Jibuti na Somalia zimealikwa kushiriki kama nchi watazamaji. Mkutano huu unanogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui na utajiri wake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ndiyo mada kuu inayoongoza mkutano wa AMECEA kwa mwaka 2022. AMECEA inasema mambo makuu matatu yanapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza, yaani umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiikolojia, unafsishaji wa tunu msingi za kiinjili za haki, amani na udugu wa kibinadamu, pamoja na mwaliko kwa watu wa Mungu kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha ya mwanadamu na ni kikwazo kikuu cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. AMECEA na kazi ya umuhimu wa kutunza mazingira kama sehemu ya mchakato wa utekelezaji wa haki, kwani uharibifu wa mazingira unalinganishwa na umaskini. Inahimiza jamii pamoja na kuendelea kutunza furaha, amani na utulivu wa ndani, mambo ambayo ni sawa na chanda na pete na kamwe hayawezi kutenganishwa. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, anapembua kwa kina na mapana jinsi ambavyo uharibifu wa mazingira unavyohitaji kuwa na uongofu wa kiikolojia kwa kuwa na mageuzi makubwa katika maisha, ili kweli mwanadamu aweze kuwajibika katika utunzaji bora wa nyumba ya wote. Hii ni dhamana ya kijamii inayopania pia kung'oa umaskini kwa kuwajali maskini pamoja na kuhakikisha kwamba rasilimali ya dunia inatumika sawa na kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya watu wote duniani. Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Jumatatu tarehe 11 Julai 2022 amepata nafasi ya kutembelea parokia Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha, jimbo kuu la Dar es Salaam, ambalo hivi karibuni litabarukiwa na Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi wa jimbo kuu la Dar es Salaam katika mkesha wa sikukuu ya Mtakatifu Yohane Bosco, mlinzi na mwombezi wa parokia ya Kibaha, jimbo kuu la Dar es Salaam, tarehe 30 Januari mwaka 2022. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waamini watambue na kukumbuka kwamba Kristo Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni na kila mwamini anapaswa kujengeka na kuwa ni jiwe hai ili waamini wote waweze kutembea kwa pamoja katika umoja, ushirika na utume kama sehemu ya mchakato wa kumwilisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Bila uwepo wa Kristo Yesu kati yao pamoja nao, kanisa kama jengo litageuka na kuwa ni uwanja wa fujo, patashika nguo kuchanika, kama alivyowahi kusema Kardinali Tagle, ambaye anawataka waamini kuwa mawe hai katika kanisa kwa kusikiliza, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Neno la Mungu liwe ni dira na mwongozo wa maisha kwa kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayezungumza pamoja nao kutoka katika undani wa nyoyo zao, yaani dhamiri nyofu. Mababa wa AMECEA katika mkutano wao wa 20 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wanaendelea kukazia umuhimu wa majiundo ya dhamiri adilifu, kanuni, maadili na utu wema ili kulinda na kutunza mazingira ya nyumba ya wote. Ni mwaliko wa kutafuta na kutibu mambo yanayopelekea uchafuzi mkubwa wa mazingira. Kardinali Antonio Luis Tagle katika hotuba yake amekazia umuhimu wa kujenga na kudumisha upendo wa udugu kwa jirani ili kukuza na kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, na kwamba utunzaji bora wa mazingira ni chachu ya amani na utulivu. Uchafuzi wa mazingira unasababishwa na uchu wa mali, madaraka na tabia ya kutaka kuwatawala na kuwakandamiza wengine. Ikumbukwe kwamba utunzaji bora wa mazingira ni sehemu ya uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Tagle anapenda kualika mababa wa AMECEA kufanya tafakari ya kina kuhusu waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, na waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Hizi ni nyaraka zinazofungamanishwa na maendeleo fungamani pamoja na udugu wa kibinadamu. Lengo ni kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu ili kupambana na changamoto zinazoendelea kuibuka katika ulimwengu mamboleo Kama ilivyo kwa janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 ambalo limesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Utunzaji bora wa mazingira uzingatie pia haki jamii, utu na heshima ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume wa Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, sura ya 4, anasema kwamba mazingira ni chanda na pete na mafao ya wengi, na kwamba hii ni sehemu ya haki, kwani mwanadamu ana mwingiliano wa pekee na mazingira, na kwamba hii ni sehemu inayozunguka maisha yake yote. Athari za mazingira na maisha ya kijamii zinakwenda sawasawa na wala haziwezi kutenganishwa. Kumbe hapa kuna haja ya kujenga na kudumisha urafiki wa kiraia na mshikamano kati ya vizazi na vizazi ili kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote. Utunzaji mkamilifu ni sehemu ya mafao ya wengi, changamoto ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Baba Mtakatifu anasema kuna haja pia kuhakikisha kwamba jamii inalinda na kudumisha utajiri wa tamaduni za binadamu na mazingira ya mijini ili kufanya maboresho ya maisha ya binadamu kwa kuheshimu pia maeneo ya wazi, makazi ya watu na usafiri mijini, mambo ambayo wakati mwingine yana athari kubwa kwa maisha ya watu. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwili wa mwanadamu unathaminiwa kama zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili kuipokea dunia kama nyumba ya wote na hivyo kushinda kishawishi cha mantiki ya kutawala. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Simon Chibuga Masondole wa jimbo Katoliki la Bunda nchini Tanzania, katika mahojiano maalum na redio Vatikani kuhusu tamaduni za watu na mazingira, na haya ya kusema.
Mila na desturi zetu zinatuelekeza kutunza mazingira, na kwa mila na desturi za watu wangu ambao ni sehemu ya jimbo la Bunda, kanisa la Tanzania, tunaitwa katika tamaduni zetu kutunza mazingira. Desturi zetu, kwa mfano kule Ukerewe kuna kutunza viumbe wengine ambao kwa namna fulani tunawaogopa. Muda fulani ninapoongea na watu huwa nawakemea. Kwa mfano totems chatu kule Ukerewe anaheshimika kama mnyama wa ajabu, kama muhungu hivi, pengine huwa tunawakemea, lakini katika thimu hii ya Laudato Si, kutunza viumbe na mazingira, ninawahimiza kwa sababu ni chanzo cha kudumisha na kutunza uhai. Kumbe mila na desturi zilizo nzuri tuzitunze, ni sehemu yetu na iwe ni desturi yetu na asili yetu, kwa sababu ni shule kwa ajili ya uumbaji, kuenzi uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ndicho ninachokitaka na kuwaomba Watanzania wote na watu wote wa makanisa ya mashariki mwa Afrika, tuwe watu wa kupenda kutunza viumbe, kupenda kutunza ulimwengu, dunia au sayari hii ambayo ni nyumba yetu, kama ambavyo Baba Mtakatifu Francis anatufundisha katika barua yake ya kitume Laudato Si.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Askofu Simon Chibuga Masondole wa jimbo Katoliki la Bunda nchini Tanzania. Visiwani Ukerewe wanasema unaweza kupata taksi ya mwendo kasi inayojulikana kwa lugha ya Kilatini kama Bulalo Yego Masika Bunu Mbundi. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tulinde uhai wetu kwa kuyatunza mazingira, tuheshimu